Si siri kuwa kila mwanasiasa angependa kusalia kwenye ulingo wa siasa, haswa ikizingatiwa kwamba nafasi ya gavana licha ya kuwa inapanda shuka nyingi, wengi wanaitamani. Katika uchaguzi ujao, magavana takriban 22 watakuwa wakimaliza awamu yao na ni dhahiri wamo mbioni kutafuta jinsi watakavyosalia kwenye siasa hata baada ya uchaguzi ujao. Baadhi ya magavana wanaomaliza hatamu ni pamoja na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua, gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, Samuel Tunai wa Narok, Mwangi wa Iria wa Murang'a miongoni mwa wengine. Hapo jana viongozi wa maeneo ya Ukambani kwa pamoja wakiafikiana kuwa katika mapendekezo yao watakayowasilisha kwenye mkutano wa BBI Jumamosi hii katika kaunti ya Kitui kuwa kuondolewa sheria ya magavana kuhudumu kwa mihula miwili pekee.
Because a governor ataangushwa na watu kulingana na vile amefanya kazi. Remove the term limit for governors. And hii maneno ya kusema third tier na nini, it of course, in my view, it may be a problem.
Me, I want to believe BBI has a lot to do with 2022.
Hili linadhihirisha kuwa kuna njama ya kuwapa nafasi magavana kusalia mamlakani.
That they have now national stature and they are able to go for seats at the national level. But this will not going to be enough. So some of these people will be able to support this so that they can get even regional recognition.
Hivi majuzi katika mkutano wa BBI Mombasa, gavana wa Kilifi Amason Kingi alipendekeza kubuniwa kwa serikali za kimaeneo.
Katika ile meza kubwa ya juu zaidi ambao maamuzi ya kitaifa inafanyika, Mpwani atakaa pale na yeye.
The proposals are, in my view, very selfish. In my view, it is leaders who are trying to reinvent themselves. They are trying to recreate themselves, going forward. They don't want to die off from the political scene.
Lakini je, hii ni njama ya serikali kuu kuwapa punje magavana waliomaliza muhula?
Going by the pressure that Uhuru Kenyatta has had about this BBI and the kind of support he's trying to give it, it's possible that he's dangling this carrot and making the governors support this because those in office want to go for a different office.
Mapendekezo ni kwamba kuwe na serikali za kimaeneo 12 na kubadili mfumo wa uongozi katika kaunti, jambo ambalo magavana wanaoondoka wanaonekana kuunga mkono.
Mimi nilikuwa nimeanza kwa sababu kwenda nyumbani 3 years. Nikaanza kusikia BBI. Sasa nikaanza kusikia malaika wananiambia tano fresh.
Magavana wetu, kama mtajitengenezea serikali yenu, tutakataa nyinyi na hiyo BBI asubuhi mapema.
Daniel Kariuki, K24, saa 1.